Jesus simply says, seek first, and there is no second.
Na lakini Yesu anasema tu kwa maneno mepesi kwamba tafuta kwanza, lakini sio tafuta tena mara ya pili.
Why do you think is Jesus using this word seek?
Kwa nini unafikiri kwa nini Yesu anatumia hili neno kwamba tafuta?
Please read again your Bible.
Tafadhali soma tena Biblia yako.
Because as Leila memorized this Bible text,
Kama ambavyo Leila alikariri fungu hili la Biblia.
we remember that Jesus says, do not worry about what you would eat, what you would drink, what you will wear. Don't worry.
Unakumbuka Yesu alisema kwamba usiwe na wasiwasi utakula nini, utavaa nini, usiwe na wasiwasi.
Verse 31, therefore do not worry saying, what shall we eat, what shall we drink, what shall we wear?
Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini.
When we read verse 32, look at your Bible.
Na hapo unapokwenda kusoma lile fungu la 32,
But after all these things, like food, drink, clothes, and all others, after all these things, the Gentiles seek.
baada ya hayo yote, chakula, mavazi, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
Those who don't know God are seeking clothes, are seeking house, are seeking food.
Wale wote ambao wamfahamu Mungu wanatafuta mavazi, wanatafuta nguo, wanatafuta majumba.
But in verse 33, Jesus says, but you seek first the kingdom of God.
Katika lile fungu la 33 Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu,
And then all these things you can seek.
mengine yote utatafuta baadaye.
It is wrong. You are not seeking all these things.
Sio kweli. Hautafuti haya yote.
If you are seeking for food,
Kama unatafuta chakula,
if you are seeking for clothes, if you are seeking for a work,
kama unatafuta mavazi, kama unatafuta kazi,
if you are seeking for the world fame,
kama unatafuta sifa kazini,
you are not following the counsel of Jesus Christ.
haufati mashauri ya Yesu Kristo.
Because Jesus says, all these things the Gentiles seek.
Kwa sababu Biblia inasema haya yote watu wa mataifa wanayatafuta.
But you, if you will go and trusting in me,
Anasema ikiwa utakwenda na ukimtumaini Yesu,
seek ye first the kingdom of God
tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote,
and all its righteousness, and all these things, food, house, work, future, clothes, they will be added to you.
na mengine yote, chakula, nyumba, kazi, kesho yako, nguo, utazidishiwa.
All these things shall be added to you.
Mengine yote mtazidishiwa.
You are not the one seeking for food.
Sio wewe unayepaswa kutafuta chakula.
It is added to you.
Utazidishiwa.
You are not the one to worry about your future.
Sio wewe unayepaswa kuwa na
It is prepared for you.
kesho yako imeandaliwa.
You are not the one to worry about life.
Upasi kuwa na wasiwasi kuhusiana na maisha.
It is provided for you.
Ya maisha yametolewa kwa ajili yako.
But you, if you have one thing to do, what shall you do?
Lakini wewe, kama kuna jambo moja ambalo ungepaswa kufanya, ungefanya nini?
Seek first the kingdom of God
Utafute kwanza ufalme wake na haki yake yote,
and all its righteousness, and you shall not worry about your life.
na upasi kuwa na wasiwasi juu ya maisha yako.
And this is the purpose of this camp meeting, that all of you will make God the center of your life,
Na hili ndilo lengo hasa la makambi haya, kwamba kila mmoja wetu amfanye Yesu kuwa kitovu cha maisha yake,
the first and only in your life,
na iwe wa kwanza na yeye tu katika maisha yake, ili ufanye maamuzi kwa ajili ya Mungu, ili uweze kuwa kama Yusufu.
that you will make decision for God, that you will be like Joseph. It is not me, but God.
Sio mimi ila Mungu,
It is not you, but God.
sio wewe ila Mungu.
I want to make God the center of my life.
Ninahitaji kumfanya Mungu kuwa kitovu cha maisha yangu.
He is my leader. He is my provider.
Sio mimi. Yeye ni kiongozi wangu na mpaji.
When you have God,
Ikiwa unaye Mungu, ukiwa naye Yesu,
when you have Jesus Christ, all others are just bonus.
mengine yote ni nyongeza.